Ikiwa ni juma la maandalizi ya wanafunzi kurudi shuleni, wito umetolewa na walezi wakiwemo viongozi wa kidini kwa wazazi, wanafunzi pamoja na washikadau mbalimbali wa elimu kwa kila mmoja kutia jitihada ili kuimarisha kiwango cha elimu humu nchini.
Hapo shuleni kuna visitation, kuna visiting days. Unapata ya kwamba wazazi hawawezi wakatembelea watoto wao kwa sababu wanaona ya kwamba hawana kitu cha kuwapelekea. Nataka kusema ya kwamba wewe kama mzazi uko na majukumu ya kumlea huyu mtoto. Anapoenda shule, tena jaribu kufuatilia ya kwamba umemtembelea, umemhimiza, maana mtoto anapokuona anafurahi ndani ya roho yake.
Wakiongea na runinga hii mapema hii leo, walezi hao wamewataka kila mmoja kupambana na hali ya kiwango cha masomo na kuwasihi washikadau wa elimu kuachana na tabia potovu ya mahusiano kwa watoto wa kike, wakiisihi serikali kuu kutuma pesa za capitation haraka iwezekanavyo ili kuwapatia walimu kazi rahisi ya kuendesha shule.
Nataka kuambia walimu ya kwamba unapoona huyo mtoto msichana, muone kama mtoto wako, muone kama dada yako, muone kama ni mtu wa jamii yako. Unapomwelekeza, anapokuja kwako maybe kumwelekeza, mwelekeze kwa njia inayofaa. Tusiwe tena na mapenzi kati ya walimu na wanafunzi.
Ningependa kuomba serikali ya kwamba zile fedha ambayo zinatakana kuingia katika shule, tunaomba siweze kuenda shuleni mapema, kwa sababu walimu wengi kwa sasa wanapata shida, kwa sababu nyinyi mmeambia wazazi ya kwamba capitation itakuwa inaingia shuleni kwa wakati ambao unafaa, lakini unapata ya kwamba kufikia hata mpaka sasa capitation haijaingia shuleni.
Hata hivyo, viongozi hao wamemtaka Rais Ruto kukaza kamba kwa kupambana na ufisadi humu nchini, jambo ambalo wamesema kuwa imechangia pakubwa uharibifu wa kiuchumi katika taifa hili.
Huyu mnyama anaitwa corruption. Ameweza kumeza pesa ya wanafunzi, ameweza kumeza pesa ya maendeleo katika taifa letu. Na sisi kama kanisa tunapongeza rais wetu aendelee hivyo, ili kwamba ahakikishe hiyo bunge iko sawa na atumie vitengo mbalimbali ambavyo vinahusika na mambo ya ufisadi ili ikaweze kuangalia na kupika msasa hawa bunge. Yule ambaye amepatikana amepora pesa ya umma apelekwe kotini na pesa hizo zikaweze kurudi.
Hata hivyo, vijana vile vile wamemtaka Rais Ruto kulegeza kamba kwa ulipaji wa pesa za vyuo vikuu na taasisi za kiufundi ili kuwapatia nafasi wanafunzi hao kupambana na hali ya masomo.
Ningependa kuomba rais wetu wa taifa letu la Kenya, Bwana William Samoei Ruto, ya kwamba akaweze kutilia maanani pesa ambayo inakuja ya HELB. The biggest problem inakujanga whereby a comrade has applied for that HELB but that HELB delays. Wakati inakuja ina delay kwa sababu kuna wale macomrade fulani ambao hiyo pesa ndio inakuja inawasaidia, it will help facilitate their stay in school and it will help facilitate wakati wanasoma shuleni.
Yote 9-10 ni kuwa viongozi hao wameitaka usalama kuimarishwa katika kaunti ya Bungoma, wakimtaka County Commissioner kuingilia kati na kuimarisha usalama haraka iwezekanavyo kutokana na kudorora kwa usalama maeneo mbalimbali katika eneo hili la Webuye Magharibi na Webuye Mashariki.
Nimeona kwamba maskari hawafanyi patrol kama vile ilikuwa kawaida. Tunaomba vitengo vya usalama, OCS Webuye, County Commissioner Bungoma County na hata DCC wetu wa hapo Webuye kwamba wakae na vitengo vya usalama wahakikishe kwamba wananchi wanapata usalama wa kutosha. Kuna maeneo fulani hapa Webuye hawezi ukapita usiku kwa sababu unapata kwamba kuna wakora wanajificha, na hata wengine vijana wetu ambao wanaendesha pikipiki hawa pota pota, unapata kwamba wanakuwa na kazi ngumu kwa sababu pia wanapitia hali kama hiyo, wanakutana na wakora barabarani wanawapika na kuwanyang'anya hata pikipiki zao.
Ningependa kuambia County Commissioner wetu hapa Bungoma amejaribu katika upande wa security, lakini bado haijafanyika vizuri, kwa sababu hapa tukiwa katika Webuye West, Webuye West iko na police stations 3, lakini utapata kwamba hata ile main police station ambayo iko Matisi haina gari, haina ofisi mzuri.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Webuye East, kaunti ya Bungoma.